Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana kwa ukaribu zaidi na kampuni ya Heritage Drinking Water wameendelea kuanzisha vituo mbalimbali vya uuzaji wa maji kwa bei nafuu hasa kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali. Na hapa nipo katika chuo cha CBE ambapo kwa siku ya leo kumefanyika uzinduzi wa kituo kingine cha mauzo ya maji kwa bei nafuu kwa wanafunzi wa CBE hapa katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia teknolojia hii inatajwa kuwa chanzo cha kudhibiti masuala mazima ya uchafuzi wa mazingira ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kama tunavyofahamu, katika jiji la Dar es Salaam, moja ya kitu ambacho kinasisitiziwa sana kupitia mkuu wa mkoa Amos Makalla ni kuhusiana na swala la usafi wa mazingira ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini kikubwa ambacho kinavutia wengi katika teknolojia hii ni urahisi wake wa matumizi ya kuyapata maji kwa urahisi na kuweza kuyatumia. Mimi naitwa Hamisi Mguta, nyuma ya kamera yupo Salumu Mwinyi Mkuu, tukipewa nguvu na Wasafi Bet ambayo inakupa fursa ya kuweza kubashiri michezo mbalimbali ambayo inafuatiliwa ulimwenguni kote. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kutembelea www.wasafibet.co.tz. Lakini kama hauna smartphone, unaweza kubonyeza nyota 149 nyota 48 alama ya reli na uweze kuendelea kubashiri. Namba yetu ya malipo kwa upande wa mtandao wa Vodacom ni 123333, lakini kwa upande wa Tigo namba yetu ya malipo ni 666123. Bashiri sasa uweze kuibuka mshindi. Lakini ikumbukwe ya kwamba hairuhusiwi kucheza kwa walio chini ya umri wa miaka 18, lakini kwa wale ambao tunaruhusiwa kucheza basi tucheze kistaarabu. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.
Maji haya yamepimwa na yako safi na salama, yamepimwa na TBS na pia yanahifadhi mazingira, kwa sababu chupa ambazo wanatumia zinajirudia, zinakuja zinasafishwa na zinarudia tena.
Asante sana, karibuni. Kampuni yetu ya Heritage ni kampuni ambayo inatoa huduma ya maji. Huduma ya maji
Kwa hiyo ile tendency ya kuona chupa za maji zimezagaa barabarani kuchafua hali yetu ya mji itakuwa imepungua, kwa sababu chupa inayo na chupa ni madhubuti.
ni huduma ambayo kwa maisha ya binadamu ni kitu ambacho ni lazima. Alafu ndugu yangu, maji ni sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu, na haya maji ni chakula kama mnavyojua, na haya ninabarikiwa maji.
Kwa hiyo pia mradi huu unasaidia kusafisha jiji letu la Dar es Salaam. Kama serikali ya mkoa, kwa sababu wana vibali vyote vya serikali, tunaunga mkono kwamba katika masoko yetu yote waende wakaweke vituo vyao kwenye vituo vya mabasi na kwenye vyuo, na pale ambapo watakuwa wamekwama kwa sababu moja au nyingine, sisi kama ofisi ya mkoa tutawapa support kuhakikisha kwamba wananchi na wanafunzi wanapata huduma ya maji kwa bei ya chini na ya salama zaidi.
Ni kwa nini? Maji ni dawa, halafu dawa baadaye. Karibuni sana, na kwa huduma tayari zimekwisha anza. Mambo mengine tutaendelea kuwasiliana. Nashukuru sana kwa vijana hao kuwepo hapa ambao walikuwa pamoja na sisi katika kuandaa maeneo haya. Karibu sana.
Kuna namna tatu za kujihudumia. Namna ya kwanza ni kutumia AC card, ya kwamba hii kadi inajazwa hela, lakini pia anaweza anaipunch na maji lita 1 ni shilingi 200. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na kadi yake mwenyewe binafsi na kadi inatoka kwa shilingi 5,000, ambapo kadi kama kadi ni shilingi 2,000 and then anajaziwa shilingi 3,000. Umuhimu wa kuwa na kadi hii ni kwamba unaweza ukapata maji kwenye kituo chochote kile. Kama ambavyo tumesema kwa sasa hivi Dar es Salaam tuna vituo 9. And then hiki kituo chetu kunakuwa na wahudumu ambao ni wahudumu unakuta ni wawili au watatu. Kwa mtu akifika hapa anaweza pia akahudumiwa na wahudumu wetu. Lakini njia ya tatu ambayo tunaitumia ni kwa kutumia coins, hela. Hii mashine yetu ina accept coin kuanzia shilingi 100, 200 na 500. Kwa mtu anakuja ana insert shilingi 200, yanatoka maji ya 200. Anahitaji maji ya 500, anadumbukiza shilingi 500, maji yanatoka 500. Na ukifika hapa kituoni kwetu kuna process tunaita ni ozone. Tuna sterilize chupa yako au kifaa chako ulichokuja kuchukulia maji kuhakikisha kwamba tumeua vijidudu vyote, ndipo ambapo unaweza kupata maji. Inatoa maji ya baridi, na nikisema ya baridi ni ya baridi haswa, lakini pia inatoa maji ambayo ni normal ya kawaida. Haina uwezo wa kutoa maji ya moto yaliyochemka kwenda kutengenezea chai.
Maximum nikifika hapa naweza nikatumia kama dakika ngapi mpaka na nimepata maji naondoka?
Naweza nikasema ni sekunde 50. Ya, haifiki dakika moja, haifiki dakika moja kwa sababu una sterilize kwa sekunde 3 and then maji yanatoka kwa kasi nzuri tu. Kwa hiyo ndani ya dakika moja ni nyingi. Naweza nikasema changamoto kuu ya kwanza ni kutokuelewa namna ya kutumia mashine.
Unakuta tumetoa guideline ya namna ya kutumia mashine. Sasa kuna sehemu ya kuweka noti na sehemu ya kuweka coin. Sasa ukisha mix up, huduma haifanikiwi. Kwa hiyo tayari ukishaweka labda sehemu pa kuweka coin ukaweka shilingi 1000, basi mashine ina stuck. Kwa hiyo huwezi kutoa huduma. Cha kuzingatia ni kwamba mashine hairudishi change. Kwa mfano unahitaji maji lita mbili, I mean lita moja, wewe ukaweka shilingi 500. Unfortunately yatatoka maji ya 500. Kwa hiyo hakuna kurudisha change. Ndio changamoto ambayo pia nayo maybe for the future tunaweza tukawa na mtambo ambao unarudisha change na nini, na ndio maana kunakuwa na wafanyakazi wetu wa kuweza kuhudumia.
Kwa hiyo maana ili kuhakikisha hata kwamba ninakuja na 500, nimekuja na chupa ina lita 1. Kwa maana nikiweka 500, nikiweka na chupa ya lita 1, maana yake maji yatajaa mpaka yatamwagika.
Yatajaa, then yakijaa, amini ya kwamba unaweza ukastopisha and then inabidi uyanywe au uyatumie, then uendelee kuhakikisha kwamba mpaka 500 yako inaisha. Yeah.
Nashukuru sana sana.
Nashukuru sana, karibuni.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.